Atiki Matata au Atiki Mamen ni mmoja kati ya wachezaji waliowahi kucheza basketball katika jiji la Dar es Salaam katika viwanja vya pale Gymkhana katika mitaa ya Ohio na Ohio na wapi pale Atiki Matata, hebu tuambie kwa kifupi.
Yes sir. Ohio pale Gymkhana ulikuwa uwanja wetu huko kabla hii ya hoteli ya Sheraton haijajengwa. Pale ndo tulipojifunzia basketball, na mtu ambaye alitufundisha basketball si mwingine bali ni marehemu Abdallah Aboud. Alitukusanya watoto wengi wa magorofani akatuambia kwamba njooni mcheze basketball, lakini kwa sababu walikuwa kuna wakubwa pazi wakubwa walikuwa wakifanya mazoezi na sisi tulikuwa wadogo, akatuambia wakati wetu mzuri wa sisi kufanya mazoezi si siku nyingine bali Jumamosi, tuje mapema kuanzia saa 9 saa 10 atufundishe mpira wa kikapu.
Unaposema mlikuwa mnakaa magorofani, hebu tupe picha kamili ili wasikilizaji wetu wa hii documentary waelewe magorofani ni sehemu gani, magorofa ya nani hayo?
Hapo magorofani ni magorofa ya wazee wetu walikuwa wakifanya kazi railway, wakati huo ilikuwa ikiitwa TRC. Kwa hiyo watoto wengi tulikuwa tukiwa pale magorofani tunapenda sana kucheza mpira wa miguu. Sasa Abdallah Aboud alikuwa anapenda kuja mitaani na baskeli yake, akatuangalia akasema, kwa nini mnacheza mpira wa miguu? Tukamwambia si ndio mpira ambao upendo ulimwenguni kote. Akasema sasa hivi nataka kuwafundisha basketball, kwa hiyo njooni Gymkhana, na siku nzuri ya mimi kuwafundisha nyinyi kikapu itakuwa siku za weekend kuanzia saa 10 jioni. Tafuteni raba, mipira mimi ninayo, nyinyi cha kufanya mje kucheza mpira wa kikapu pale Gymkhana opposite huku walikuwa wakicheza golf, na kiwanja chetu kilikuwa hapo Sheraton ilipojengwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo sisi ndo tulikuwa tukicheza kikapu hapo, na nikisema Ohio magorofani hayo maflat mpaka sasa hivi yapo maflat ya railway. Watu waliokuwa wakikaa hapo wengine wameshauziwa na bado wanaishi hapo, lakini wengi wao wameshahama kutokana na kwamba mzee wako akiretire mnahama hapo.
Ndiyo. Sasa hebu tupe majina au baadhi ya wale wachezaji waliofundishwa na coach marehemu Abdallah Muhammad Aboud. Unaweza ukawakumbuka wachezaji ambao mlianza nao kufundishwa na coach Abdallah Aboud?
Kabisa nawakumbuka kabisa kwamba kuna mchezaji mmoja alikuwa akiitwa Jenga Mapunda, tulikuwa tuko naye hapo magorofani. Bila kumsahau ndugu yangu Tito Matata, tulikuwa tukifundishwa naye. Shahidi Matata tulikuwa tukifundishwa na Abdallah Aboud, na bila kumsahau kaka yangu Yakub Matata, lakini wao walikuwa wako juu yetu. Kwa hiyo tuliofundishwa ni mimi, Tito, Shahidi, Jenga Mapunda, Fanaka, bila kumsahau dada yangu Zaomba Matata, naye alifundishwa na Abdallah Aboud, alikuwa akichezea timu yao ilikuwa inaitwa Flashes. Baada ya hapo kama kiwango kikipanda unaenda Pazi Queens.
Sasa Atiki Matata au Atiki Mamen, unaweza kumzungumziaje coach marehemu Abdallah Aboud katika uhai wake alivyokuwepo katika hivyo viwanja vya pale Gymkhana Club?
Kusema kweli, coach Abdallah Aboud alikuwa kama mzazi au mlezi. Alikuwa ni mkali sana wakati anatufundisha basketball. Alikuwa anasema nataka muwe serious, huu mpira wa kikapu ni mchezo mzuri sana. Ilikuwa tukifika pale ana make sure anasema lazima nataka mvae vizuri, soksi, viatu. Kwa hiyo vijana wote tulikuwa tuko kikamilifu, na alikuwa akitufundisha kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ambapo pazi wakubwa wakija ndio wanafanya mazoezi. Kwa hiyo naweza nikasema alikuwa yuko makini na kazi yake, na ukiangalia tunajaribu kufikiria, je, asingekufundisha kikapu tungekuwa wapi saizi? Labda tungekuwa uchochoroni, tungekuwa wavuta bangi, tungekuwa wezi. Kwa hiyo tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Katoa mchango mkubwa sana wa vijana, na wengine nilikuwa nimewasahau kama Gaston Asei, Paul Mzungu, Aleki Sindila, sisi wote tumefundishwa na coach Abdallah Aboud.
Ndiyo, Atiki Mamena au Atiki Matata. Hebu tuambie tu katika watu wa hapo wanaomfahamu marehemu coach Abdullah Aboud hapo katika jiji la London, wanamzungumziaje kuhusiana na kuondoka kwake mapema sana hapa duniani?
Watu wengi wanasikitika Sana wanasema kocha ameondoka mapema, lakini mara nyingi tunasema kazi ya Mungu haina makosa, kwani yeye katangulia, basi na sisi tuko njiani tunamfuata. Wengi wanasikitika, wengi wanapata mshtuko sana, wanapata mshtuko sana kusikia kifo chake, kwa sababu wengine mpaka saizi kama hawaamini, bado wako kwenye shock kuona kwamba kocha Abdallah Aboud ametutoka duniani.
Asante. Ndio. Asante sana, lakini kabla ya kumalizia tu hapo, hebu tuambie ile safari yako ya kwanza kuja Marekani na coach Abdallah Aboud, wakati huo ukichezea sasa Pazi Basketball Club.
Naam.
Hebu tupe tu kwa muhtasari, kwa ufupi tu, hiyo safari ilikuwaje?
Hiyo safari ilikuwa ni, kusema kweli, mpenzi wa Mungu, nilikuwa sijawahi kupanda ndege, na Abdallah akatuambia, marehemu kocha Abdallah Aboud akatuambia, bwana, kuna safari ya Marekani, tukafikiri anatania. Alivyotangaza hiyo safari ya Marekani, watu wengi sana walijitokeza uwanjani kufanya mazoezi, na ilikuwa inatakiwa kuchaguliwa watu 12. Kwa hiyo wakati huo tulienda Dodoma kucheza Taifa Cup. Tulipotoka Dodoma kucheza Taifa Cup, tulivyorudi Dar, Abdalla akatutangazia hivyo kuna safari. Basi tukajikusanya pale, vijana wengine waliposikia kuna safari wakaja, hata wale Pazi wa Kongo ambao walikuwa wameshaacha wakaja kuanza kufanya mazoezi. Sasa tukawa najiuliza, je, mimi naweza kupata namba katika hawa jamaa walikuwa mbele yangu? Kiwango kilikuwa kikubwa, ndio mpaka nachezea timu ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo tulikuwa tunaiita kama vile Dream Team. Sasa tukakusanyika pale, wakati huo tunacheza viwanja vya TANESCO, tumeshahama Gymkhana, tukifanya mazoezi kwa muda. Wakati huo Bata walikuwa ni viongozi wa mpira wa kikapu, kwa hiyo na wenyewe wakawa wanaleta viongozi wao pale kuja kutuangalia baada ya kusikia kwamba tunataka kusafiri kwenda Marekani. Kwa hiyo baada ya muda wa mazoezi kama wiki mbili hivi, majina yakaanza kutajwa. Kwa hiyo mtu moyo unakudunda, unajiuliza, je, nitakuwepo kwenye safari? Nashukuru Mungu, sikuamini nilivyosikia jina langu limetajwa, na nilikuwa sina passport, nikapata passport muda kama wa let's say wiki moja, passport ikaja. Kwa hiyo jina langu likatajwa katika watu 12 waliokuwa wanatakiwa kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Chicago. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1995 Novemba.
Mwaka 1995 Pazi Basketball Club inamtaja Atiki Mamen au Atiki Matata kupanda ndege kwa mara ya kwanza kuelekea katika jiji la Chicago hapa Marekani. Unaweza kutuambia wale 11 walikuwa ni wakina nani katika safari hiyo?
Kwa majina 95 ni mwaka, ni miaka mingi imekatika, lakini nakumbuka alikuwepo Patrick Nyembera, Raphael Lucas, Kubwa, Shabani Kazumba, Abed Kiranga, Thomas Shempemba, Hassan Tiger, na nani mwingine tulikuwa naye, Papi Kanoa, Mbaga Mwamboma, Lugano naye alikuwa kama kocha wetu, naye namshukuru, ni mmoja kati ya makocha ambao wakati ule nikicheza kikapu kuna vitu vilikuwa vinanisumbua, lakini namshukuru Lugano, ni mtu ambaye alikuwa akiniambia, Atiki, game lipo, punguza mituno, yani kwamba usikasirike kasirike, watu wakichezea faul uendelea kupiga game, game lako lenyewe litajionyesha.
Mbaga Mbaga,
Naye tulikuwa naye katika safari, bila kumsahau Vitalis Gunda tulikuwa naye kwenye safari, na mzee wa chama
Mzee Save Malai, ndio, pamoja na pamoja,
Henry tulikuwa naye, yeah, tulikuwa naye moja na mtu mwingine ambaye tunamshukuru alitusaidia na kutupokea pale Chicago, hakuwa mwingine bali ni Dr. Emi Shaba, ndo alikuwa akitu
ndio.